Mliokula nao nyama, kwa sababu uroho wenu ndio unawapeleka kwa hizo nyama. Mtafikiri Wamasai hamna ng'ombe, mtafikiri Wamasai mjai kuwa na ng'ombe, hamjai kuchinja ng'ombe mkala. Uroho, nyama zenyewe zimewekewa sumu, mtaenda kufa kama wadudu kumamayo. Watu wa Arusha mtaenda kufa kama nzige, mtakuwa maanisi, mashoga, mtapata magonjwa ya kansa ya ubongo. Tunawapazia kausi, nyama zimewekewa sumu, mnatuona sisi mataira hatuna akili. Nyama zina sumu, acheni usenge kumamayo, acheni kula hizo nyama, mtakufa nyie. Aise, waambieni, wapelekeni taarifa wale wako hapo Kirombore, waambie kabisa, si kama wako hapo waambie nyama zina sumu hizo, wasile nyama zimewekewa sumu, watakuwa mashoga hao, mtakufa vifo vya ajabu, mtapuputika kama nzi. Sisi tunapiga kelele, tunawaambia aliyoko, tumeletewa habari, nyie mnatuona wasenge, afu watoto wenu wakibakwa mnakimbilia, msituletee. Ole wako lokunda ile nyama. Ukipata tatizo usije ukatuletea kwenye mtandao, tutakuja kukuchoma na familia yako kumamayo, maana uroho wa nyama umekupeleka. Watu wamekuwa maro, Mamasai maro ya manyama, nyama itakukaa kooni. Kuma Mwenyezi Mungu atakaye kula nyama wote wale iwakae kwenye makoromeo, wasaliti wa ndugu zetu waliokufa mo 25, maro malafi yote walioenda kula kwenye zile nyama, walioenda kula zile nyama zitakaa kwenye makoromo yenu, nyama hazitashuka. Ulafi tu na tusaliti ndugu zetu walikufa. Mnashindwa kuja kukaa sisi na sisi pamoja tukakomboe nchi. Watu wa Arusha, mbona mmekuwa hamna haya nyie? Mmekuwaje nyie watu wa Arusha? Arusha imeshauzwa kila sehemu, bala msimame mgombanie Arusha ili wakome kwenda wasiende kwenye mikoa mingine. Nyie ndio mmeruhusu kuingiza kula nyama. Basi si mtamruhusu na huyu Ngolo Nchimbi aingie kwa makanisani? Si ndio mtamruhusu, mtapokea hela? Mbona mmekuwa walafi, mna roho ngumu kama wauaji. Roho zenu hazina tofauti na huyu Samia muuaji. Wewe ulienda kula nyama, umeenda kula nyama ya ndugu zetu waliokufa. Na kama mtoto wako alikufa, umekula nyama ya mtoto wako. Umeenda kula nyama ya mtoto, unaenda kula nyama na wauaji? Unaenda kukaje meza moja na watu waliotuulia ndugu zetu? Watu wa Arusha, mbona mmekuwa hivyo nyinyi? Wasaliti wakubwa nyie. Mmetusaliti. Maiti za ndugu zetu ziwatokeeni usiku. Wote mliokula nyama msipate usingizi. Wote mlioenda kula nyama msilale. Mungu tembea nao. Waliokula nyama waoze utumbo. Walioenda kula hizo nyama Mwenyezi Mungu watumbe, waarishe mpaka wafe, wakose dawa hospitalini. Wote walioenda kula Mungu apige pigo moja ambao takatifu watakaloshika sheria. Waarishe mpaka wafe. Yani unaarisha mwarisho ukatiki mpaka unakufa kumama, unaenda mbinguni unaarisha. Fala sana nyote mliokwenda kula zile nyama, wasenge nye, mmetusaliti, masaliti, uroho tu mwapeleka midomo mbele mbele. Wote nye ni wauaji, tumeweka katika kikundi walioua ndugu zetu mo 25, na nye mlishiriki kwenda kuua ndugu zetu mbwa nyie. Mwatoa ndugu zetu kafara. Wewe mama ulienda kula ile nyama, umeenda kula nyama ya mtoto wako. Ulimtoa mtoto wako kafara. Ndio maana leo unaenda kula nyama yake. Mungu akulaani, hiyo nyama ikae kooni. Mwenyezi Mungu nakuomba Mungu, unayesikia kilio chetu sisi tuliopoteza ndugu zetu. Mungu unayesikia wale waliolala chini, waamke usiku wakawakabe makoo waliokula zile nyama, waweseke, wawe mataira, wenda wazimu, waongee barabarani ovyo. Mwenyezi Mungu awalaani wasaliti wakubwa nyie. Watu wa Arusha mloenda kula ile nyama, nasema mloenda, ambao hujaenda, Mwenyezi Mungu akubariki, akulinde na familia yako, na tutakukomboa wewe na familia yako, utaishi maisha mazuri. Lakini wewe uliotoa kinembe chako mdada na familia yako kwenda kula ile nyama, Mwenyezi Mungu akulaani na nyama ulio ile ikakae kooni, na wale marehemu waliokufa usiku wa kutokea usilale uweweseke. Yaani ulivyokula ile nyama ndio uone umekula nyama miili yao, uwaone wale maiti, uone zile damu. Yaani mlipotokea zile damu.
Mpandishe Data Force. Mpandishe shemeji yangu Data Force.
Hajaomba request.
Mpandishe shemeji. Jamani, Data Force.
Data Force.
Tunakuhitaji hapa.
TFF omba request nikupandishe. Mimi na hasira sana na watu wa Arusha. Nakaa naongea mpaka sauti yangu inaenda upande, nakosa kula mimi. Naongea mpaka mdomo unatetemeka, naongea mpaka mdomo unaenda upande. Kwa ajili yenu nyinyi watu wa Arusha. Kweli mdomo wangu korazi niende upande. Mimi niko razi mdomo uende upande, lakini msiende kula zile nyama. Kwa nini wa roho? Mungu awalaani mlioenda kula zile nyama, mfe vibudu. Mfe vibudu mlioenda kula ile nyama.
Yakae kwenye makoromeo, watoto wenu wafe kama ukupu, kama watoto wenzetu walokufa. Mtu wa kazi ongea.
Yaani roho inaniuma kweli. Yaani roho inaniuma, roho inaniuma.
Karibu. Yaani mimi inaniuma, acha tu.
Ila roho inaniuma kweli. Ila mengi yaliyoenda kule
I say, wewe Chuga. Chuga. Sasa nimeshangaa majamaa eti yanamfuata mpaka anajiuliza majamaa vipi, ana akili gani?
Aise, kwani kuna watendea kazi hapo sasa, kwani tuende kwa choo tukatia mapetroli ile nyama tukamwagia mavi.
Yaani sasa sijui ana akili gani hawa jamaa afu eti I see.
Hebu watukane.
Mafala,
Watukane ise.
majinga kweli yani. Ndeje mashoga pale, unafikiri kuna mtu mwenye akili pale? Hakuna hata mmoja ana akili, wote vichaa tu wale. Alafu walioenda wengi sio hata wa Arusha. Unajua wengi wametokea Loliondo wapi huko ndani ndani huko ndio wameenda
Au
Zima maiki
wakaletwa.
wamebebwa, yaani nahisi watakuwa wamebebwa.
kidogo. Denisi, zima maiki aongee mtu kazi alafu tuongee.
Kuna ambao wametolewa mbali.
Denisi au mtu kazi, zima maiki aongee mtu mmoja basi.
Oi. Sikia, mimi nataka nisemeje, au majamaa wamebebwa au ni vipi? Maana huko mikoani wao watu wanabebwa wanapelekwa kwenye uwanja wa siasa.
Ndio watakuwa wamebeba.
Wamebebwa wengi, wengi wamebebwa. Kwa sababu sasa hivi mimi niko stendi hapa. Yaani naona raia ni wengi hapa, wako na shughuli zao, hakuna mtu aliyejishughulisha. Wengi waliojaa pale wameenda wamebebwa huko ndani ndani, huko Loliondo, huko ndani ndani, Monduli wapi.
Wewe uko Arusha mjini, uko Arusha mjini.
Mimi niko Arusha mjini, niko stendi hapa, watu ushaanze hapa wanaendelea na mambo yao. Wala hawana habari ya kwenda sijui Makonda, wala hata zile shamla shamla ambazo zinakuwepo siku zote hazipo. Kwa hiyo wale ambao wameenda pale wengi ni wamebebwa na wale wateniteni wale UVCCM ndio wameenda pale.
Ashimu washa maiki.
Endelea. Dennis, endelea.
Ashimu.
Oya, Chuga, Chugastani.
Au oya Denisi, naomba kwanza umekula nyama?
Nani ale nyama?
Siko wewe, mimi siko Arusha bwana, mimi siko Arusha, mimi siko Arusha bwana eh.
Ah, basi chukua maua yako. Ah, Denisi sio wewe.
Siko Arusha, siko Arusha.
Denisi sio wewe, naongea na Hashimu. Wewe zima maiki, wewe zima maiki kwanza. Nipo na Hashimu. Zima maiki Denisi.
Aisee, unajua nini aisee? Unajua Makonda ametuona Chuga kama si ni makuma sana hivi. Hivi ametuonaje huyo jamaa? Halo.
Nakusikia, mwaga mwaga nondo, ongea tunakusikia.
Hivi ametuonaje huyo jamaa aisee? Unajua yani ametuona kama vile sisi ni tunaziki sana na nyama hapo mjini.
Ndio inabidi tukamchome moto, tukapikie mapetroli.
Naona network yangu iko down. Mambo za kisenge mimi sijawahi ona, haiwezekani. Yani Chuga hatuwezi tukakubali aise. Hii ni mambo za kisenge bana. Aise, nini? Eh? Hii ni nini? Hii ni mambo ya kisenge. Kweli ni nyama. Hii hizo raundi ya kwanza eti ya mara pili, hii mara kama raundi ya pili, mara ya kwanza alikuja akawalisha sijui wadudu vinyama na vibia hapo. Ni mambo za kisengesenge tu tunaletewa nyama badala ya kuletewa vitu vya maana, maendeleo. Yaani kuna bado Chuga tuna machangamoto kibao. Badala ya kuleta vitu hata vinavyoeleweka na wanatuletea nyama. Wametuonaje hawa watu jamani ase? Eh? Hii kitu mimi nimeboeka nao sana bwana hawa.
Wameona Arusha wana maulaku ya nyama.
Hivi wametuonaje? Yaani unaona
Alafu hao mafala nao kuja kuchafua taswira, natakiwa tudili nao kwa sababu anatoka huko kwao vijijini huko anaoloa nyama anakuja kuonyesha kama ni watu wa Arusha ndio wameenda kula.
Eh, ndio.
Haya, natakiwa tudili nao wapumbavu wajinga.
Wanaonekana Arusha ndo wamekula nyama, kumbe sio watu wa Arusha.
Sasa hivi taswira umeona eh?
Sasa Arusha waangalia watu.
Sio watu wa Arusha, watu wako bize.
Hashimu amalize basi, tumsikilize Hashimu amalize, afu tutapeana nafasi, maiki bado itatembea.
Ukiona Arusha angalia watu.
Hashimu malizia, ise malizia, waambie wakuelewe, waambie ise.
network nakwambiaje? Yani hii kitu inatakiwa tuifanye mfano. Yani inatakiwa tuifanye mfano ili last time huyu kuma asije akarudia kufanya huu usenge leo. Fanya. Haiwezekani, si hatoni si ni watu wa nyama. Kuna vitu vingi vya kufanya ukiachana na hiyo mambo ya kisenge na anafanya kila siku.
Kwa hiyo lazima vijana hii kitu tukubaliane, tuikatae kwa nguvu kubwa ili asikirudie tena hii kitu.
Sasa Ashimu, ngoja mimi hapo nikujazie, hii ndio ilikuwa chance nzuri ya kwetu hapo. Yaani ilikuwa ndio chance ya kwenda pale pale wanapokula nyama pale pale kusambaratisha, kama tunaenda na upupu wenye manati, ni unalenga manati ya vikwenzi, yani manati ya vishogo, kumama wanakimbia wanaacha hizo nyama. Yaani ni manati zinatembea, mawe zinatembea, mishale mishale ya mikundu choma, mikundu choma. Yaani wale wote walioenda kula zile nyama ni wasaliti kwetu. Na kumamaye wote waliokula nyama ise, kama huko eneo la hiyo nipigie picha. Tutatembea na vijiji vyao. Tutakuja kuchoma nyumba zenu, hamwezi mkawa tu wachache mkawa wasaliti aise. Wewe usenge hatutaki Chuga. Wewe usenge aise hatutaki Chuga. Pelekeni usenge kwa Makonda kumama, peleka usenge huko ulikotoka. Peleka usenge ulikotokea. Yaani hatutaki usenge Chuga kumamayo. Nyafu nyacheni usenge nyewe watu wachache mnaenda kula nyama aise. Nyie mnakuaje aise? Yaani mnaona hali inavyokuwa, Chuga ishauzwa aise, tushauziwa na kia yetu ishaondoka aise ya poti. Wamasai huko wanalia aise, hawana nani yao, mbuga yao imeshaondolewa, ardhi yao imeondoka. Alafu mtu msenge msenge unakuja aise unakubali unaenda kula nyama. Na umeona ndugu zetu waliuliwa Kisenge aise, wengi waliuliwa. Unakubalije kula nyama aise wewe Chuga aise? Una roho gani wa nyama? Nyama zimejaa kwa mrombo kila siku pale, kilo sijui 5,000 10,000, kilo 2 tu unanunua hapo unakula na familia yako.
Arusha, Arusha, Arusha Chuga, kunywa maji, kunywa maji dada, wamekuangusha watu wako. Jamani, mtu kazi Dennis Hashim,
Aise sikubali
Wanazingua
au itakuwa aise sio pale. Mimi na aise wamebebwa, aise ni mafala kumama kama mmebebwa na magari, magari yapinduke mfe. Wote mliobebwa na magari kula nyama mkubali.
Arusha Chuga,
washamba tu wale wote ambao wako pale washamba washamba, hakuna mjanja hata mmoja pale, hakuna
kunywa maji, achie kaka zako waongee.
Basi aise diongoza aise, ngoja mimi nitulie, diongoza.
mjanja hata mmoja.
Okay, kaka zake jamani, mmoja afungue mic aongee tu. Mtukazi Dennis Hashim, dada yenu umemwangusha kweli. Mtukazi, fungua mic bro.
Yaani huyu fala unaona sisi ndio wakuja kutuchezea akili zetu. Watu wa Kigamboni wenyewe walimkataa. Yaani kaja kuona kwamba Arusha ndio sehemu ya kuja kufanya upumbavu wake. Sijui umeelewa? Sikaenda Kigamboni kule kugombea ubunge wakampiga chini. Huku kaona ndio sehemu ya kuja kuangushia nani tambara bovu fala huyu. Hebu aache mambo yake ya kijinga bwana. Sisi tuna mambo mengi ya maana ya kufanya, alafu anakuja kutuletea ufala eti nyama. Yaani sisi katuona kwamba watu wa Arusha wa roho wa nyama, yani kwamba tunapenda nyama. Hebu aache upumbavu wake. Aache kutudharau. Kwanza hii madharau hizi fedheha hizi. Aache mambo yake. Yaani aache mambo yake. Sisi tunampa onyo, aache mambo yake. Aache ujinga wake.
Dennis, Dennis, oh, huyu nani tena? Adelina, ongea Adelina, ongea mpenzi, ongea.
Oh, oh. Halo, mnaendeleaje?
Ah, ndio hivyo hivyo tu na machungu.
Tujipe pole.
Ah, tushajipa pole, lakini tunaendelea kupambana. Tunajua kama wamenunua watu huko, wamebeba watu vijijini kuonyesha kama wanasapotiwa, lakini watu na akili zao mjini hawajaenda kula nyama, ni hao wapumbavu wa vijijini.
Kweli kabisa, Ni kweli kabisa. Unajua sisi hata kama tuna ziki kiasi gani kwa wanayoyafanya, lazima tuonyeshe ziki zetu, tuvumilie. Lakini sasa hawa ambao wanaenda kwa ajili ya kitu kidogo hawezi kuacha.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Halo. Kwa hiyo tujipeni tu moyo na kuendelea kupeana elimu, basi inaweza ikafika mahali watu wakaelewa kwamba kununuliwa ni utumwa.
Watakuwa wameenda kuwasomba huko nani Makuyuni huko Magugu, labda ndo wameenda kuwasomba huko.
Kununuliwa ni utumwa.
Kwa Arusha sidhani kama wametoka, itakuwa wameenda kuwasomba huko Makuyuni huko Magugu. Ndo kuna kuoga na watu wasiojielewa.
Ngoja niwaambie, Arusha kukiwa na issue kama hizi za Makonda, sijui anakuja na vurugu zake hizi. Arusha nzima unajua kabisa watu wanajua kuna Makonda, ila leo hakuna mtu yoyote ambaye ana habari na hiyo issue.
Arusha Chuga, mpandishe Karuge, mpandishe Karuge, mpandishe Karuge.
Hakuna. Hakuna. Watu wako busy na mambo yao.
Ndio maana nasema ambao ameenda pale hata sio watu wa Arusha wale. Yaani kama watu wa Arusha wameenda na wamehamasika kwenda pale, unajua kabisa, unaona kabisa. Lakini hakuna mtu ambaye ana habari na issue ya Makonda. Kwanza uwanja wenyewe ambaye kaenda kufanyia ni kauwanja kadogo kangale nalo shuleni pale. Kadogo mno.
Kaka mtukazi.
Mtokazi, tumsikize kidogo Karuge.
Hakuna mtu mwenye
Kazi.
Tumsikize kidogo Karuge. Tumsikize kidogo Karuge.
poa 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 poa.
Kaka mtukazi. Kaka mtukazi, nakushukuru utaendelea. Mimi naomba dada aliyotoka hapa mpige hayo mawe, niko hapa chini ya kodi, nataka nipandishe hii sasa hivi hapa watu waikue huko. Iende hewani. Ujumbe kwa watu wa Arusha. Na ndio imepanda hii haraka haraka. Naomba sasa mpige mawe hapo. Mpigie hiyo ujumbe, alafu mimi naichukua hapa hapa, niko chini hapa naichukua vizuri naitengeneza. Nitaedit kidogo alafu naipandisha sasa hivi. Nashukuru.
Dada Adelina, omba request Dada Adelina please, faster faster. Dada Adelina panda juu kidogo. Dada Adelina panda juu kidogo. Hebu chunga muangalie huko, mpandishe. Mpandishe tupate, sio huyo. Anaitwa Adelina. Dada Adelina upo? Kama upo hebu andika hapo chini upandishwe. Sijui ameshuka, sijui ameondoka.
Nimemvite, yuko hapa chini namuona, yuko hapa chini nimemvite, sasa sijui atakuwepo.
Okay, panda juu kidogo, ushirikiano wako tunauhitaji. Panda juu kidogo dada Adelina, onyesha ushirikiano tena kwa mara nyingine. Yuko wapi dada Adelina?
Nimemvite yuko hapa chini, sasa sijajua kama yupo labda mbali na simu. Adelina yuko hapa chini nimemvite.
Dada Adelina, panda juu, panda juu kidogo. Tunahitaji urudie ulivyoongea, ni maneno yako muhimu sana, tunataka kufikisha ujumbe.
Dada Adelina, samahani, tunaomba upande tena urudie kama uko hapa chini unatusikiliza jamani, tunakuomba tafadhali, omba request nikupandishe. Dada Adelina, nimekuinvite. Tafadhali dada Adelina, panda juu. Sijui atakuwepo yupo mbali kidogo. Dada Adelina, Adeli. Dada Adelina, Adelina. Atakuwepo yupo mbali. Ndio, kwani itakuwa ni yeye ndo arudie yale maneno?
Karuge alitaka kurekodi ya maneno akatume huko, alikuwa anaongelea watu wanatakiwa wastahimili nani shida zao, so kutoka kwenda kula nyama huko. Umeona? Kaongea maneno mazuri tu. Sasa labda hawezi kupanda tena ama sijui yuko mbali na simu. Tuendeleeni jamani. Zakaria, fungua mic. Zakaria, fungua mic utupe habari za huko Arusha.
Adelina kaandika hapa chini, ameandika nitakuja